Umegoma kulala baba? Leo hulali?
Mama, mimi nitalala.
Hainuka basi ukalale.
Nitaenda.
Mimi najua unampenda Sonia. Najua mwanangu. Lakini yeye hakupendi. Na ni heri uumie mara moja mwanangu kuliko mara 100. Nakwambia mwanangu.
Lakini mama, kama Sonia angekuwa mimi anipendi, basi asingenizalia. Wewe mwenyewe uliniambia kwamba mtu anayekupenda na atataka kuwa karibu na wewe. Mama, Sonia kunizalia ina maana anataka kuwa karibu na mimi. Sonia ananipenda.
Mwanangu, sio wote tunaozaa basi wale tunaozaa nao inamaanisha kuwa tunawapenda. Sio kweli mwanangu. Wengine huwa tunataka tu mtu na wewe uitwe mzazi. Umenielewa mwanangu? Lakini haimaanishi kuwa kwa kuwa tumezaa nao basi ndio tunawapenda.
Sawa. Sasa acha mimi niendelee kuvuta subra. Siku zote wewe mwenyewe huwa unaniambia kwamba subra vuta heri. Basi mama, acha mimi nivute subra kwa Sonia.
Hiyo subira unayoisema mwanangu, ningelikuwa nayo mimi mama yenu, basi sasa hivi mngekuwa mnaendelea kushuhudia kipigo ambacho baba yenu alikuwa akinipiga. Na vile vile mwanangu, Sonia wewe sio ubavu wako. Hebu angalie, wewe sasa hivi umekaa hapo umekosa usingizi mwanangu, lakini nina hakika yeye uko aliko amelala na anakoroma. Mwanangu, kwa nini unajiumiza bure? Kwa nini unajitesa bure? Edi, hebu nisikilize mimi mamako. Sikilize mwanangu.
So sawa, ulikuja pikipiki yako hapa sio?
Yeah. Nimekuja nayo, siwezi kuiacha.
Sasa leo ndo mwanzo wa mimi na wewe kufanya kazi. Hebu andika namba yako. Andika.
Hii hapa nalimu.
Unajua mimi napenda sana mashemeji zangu sana, ila tatizo hilo mashemeji zangu hawaelewani na dada yao, ndio maana hawaji kwangu.
Haiwezekani.
Mimi binafsi sipendi kabisa kujihusisha na migogoro, mitafaruko ya kifamilia. Mimi
Uko sawa sana. Unajua vitu kama hivi, migogoro, sijui changamoto ambazo zinatokea kwenye familia, yaani ukiziingilia tu, yaani ukijifanya mshauri mkubwa, mwisho siku unaonekana wewe ndo mbaya
kabisa. Sasa umeona gari nje hapa?
Yeah, nimeiona.
Mimi tayari nishalewa, nitashindwa kuiendesha, taondoka na pikipiki yako. Au unajua kuendesha gari?
Yeah. Anajua kuendesha vizuri sana. Sasa mimi hofu yangu moja tu, kama nikikupeleka nalo wewe kule, mimi nitarudi vipi huko?
Oh. Yeah. Basi sawa. Tumalizie vinywaji tuondoke.
Cheers bro.
Sikilize we mtoto, tena sikilize uzuri.
Kuanzia leo ndani ya hii nyumba sitaki kusikia umemtaja Sonia, sitaki kumuona hapa. Sijui unanielewa ninachokwambia, na wala sitaki kukuona ukiwa katika hali hiyo.
Mama, haya ni maisha yangu.
Bila mimi kukuzaa. Nisije kuzaa?
Lakini mama, haimaanishi kwamba ndo nisifikirie, nisiwaze na wala nisipende.
Edi mwanangu, Kiswahili lugha yako. Kwa nini unapenda kuyachanganya maneno na mambo? Kupenda ni haki yako. Uliambiwa usipende? Kulia haki yako, lakini ulishajiuliza? Je, huyo unayemtolea machozi ana thamani gani? Ushajiuliza? Ana thamani hiyo?
Mama, thamani ya mtu anaijua yeye mwenyewe.
Ni kweli, wala hujakosea. Uko sawa kabisa. Ila wewe thamani yako huijui. Mwanangu, mwanamke akunyanyase, akufanyie makruhu, akugombanishe na watu, bado tu umemganda, umeng'ang'ana kama ruba. Unataka kutoe roho yako? Unataka kutoe roho yako? Ana nini?
Basi mama, inatosha, inatosha. Haya, niambie. Wewe unatakaje?
Nataka ukalale. Edi, nataka ukalale sasa hivi. Nikija chumbani kwako nikute umelala. Edi, kalale. Na nataka useme na huo moyo wako kwamba Sonia si chochote si lolote. Toka ukalale.
Sawa.
Na useme na huo moyo wako kwamba Sonia si chochote si lolote. Haya, kulala.
Sawa, sawa.
Unaenda wapi saizi?
Kwa hiyo unaniuliza kama nani?
Sasa ukali wa nini na unastuka nini sasa?
Kwa heri.
Ngoja kwanza Tina. Wewe hapa nilipokuuliza umeniambia ninakuuliza kama nani? Haya, sasa hivi na wewe unaniambia mimi kwa heri. Unaniambia kwa heri mimi kama nani?
Sikiza wewe mama. Sawa. Sitaki nuksi za usiku.
Unaenda wapi Tina? Hivyo unajua kama mimi na haki zote za kujua wewe unaenda wapi na unafanya nini?
Okay. Na nisipokuambia? Nisipokuambia, wewe unaniuliza, unanihoji, unanitapatapa kama nani?
Hey, mimi hapa kazi yangu kumwambia mumeo tu kama huyu alitoka naye ana miluko yake vile vile.
Jambo jema, kamwambia.
Dawa yako iko jikoni. Mjaza choo mkubwa.
Kitanda kilichotandikwa kumalizia chini.
Da, ningelijua mapema usiku huu utakuja, ningeufanya special zaidi. Tena mrembo na una akili sana.
Taratibu.
Salo,
Nakusikiliza.
nashukuru sana, asante sana.
Hata mimi nashukuru sana ndugu yangu, kwa sababu mimi nipo kazini hapa.
Hata kama uko kazini wewe bro, naomba kitu kimoja, nenda pale kwenye ile baa, kawaambia walinzi kwamba walinde gari yangu, sawa? Na wewe unataka kwenda kunywa,
Mume wangu uko chakali.
na wewe unataka kwenda kunywa,
Hapana,
uenda wapi?
mama anaumwa, hivyo naenda kumsimamia ili apate matibabu. Amezidiwa.
Usafiri
Nimempigia, sijui naona anatumia tu muda mrefu.
utaondoka basi na bro hapa jamaa yangu
Lakini nimeita usafiri.
utaniambia basi kwa chochote
Sawa.
bro, respect.
Nimeshaagiza usafiri wangu.
Sawa, hata mimi nitakupeleka salama kabisa, wala hata usijali.
Hebu ona hiyo tabia yako ya ulevi mwanangu. Hivi utaacha lini?
Mama, jalala tu
Sasa mimi nitalalaje wakati wewe hata sijui uko uliko uko wapi mpaka saa hizi ndio unarudi na ukiwa kwenye hali kama hiyo.
basi mama, nitajitahidi niwahi kurudi nyumbani.
Jamani, tatizo sio wewe kuwahi kurudi nyumbani, tatizo hayo mapombe unayokunywa.
Ni sawa, nisamehe, taacha sio
Sasa leo nimemwona Tina naye anatoka hapa ndani. Hatujui amewahi kutoka mara ngapi, anakwenda wapi, haijulikani.
mama. Tina hatoki, hatoki
Unajuaje kama atoke wakati wewe mwenyewe hapa nyumbani haushindi?
kwa sababu hatudanganyani.
Kwa hiyo wewe ulivyorudi ulimkuta?
Yes, yes,
Na amekwambia alikuwa amekwenda wapi?
kwa mama amelazwa.
Sawa. Haya mwanangu, nenda zako ukalale. Kwa sababu siku hizi watu wanatoka, wanakwenda kwa wazazi wao, sio waliolazwa, wanatoka humu ndani wakiwa wananyata, wanatoka huku ndani wakiwa wanasonya, wanaenda kwa wazazi wao waliolazwa. Nenda na wewe kalale mwanangu.
Usiku mwema.
Haya, nenda kalale.
Jamani. Oh.
Asante Tina.
Tina, unanijua jina langu?
Mimi ni Salo, kwani hujanijua? Na hapa ni nyumbani kwa Dr. Roy.
Unamjua pia?
Unajua sisi bodaboda tunajua na watu wengi sana. Kila kona tunazijua. Hata hii pia ni gari yake.
Unaona,
Nakuelewa sana, hata usijali. Siri yako iko ndani ya kaburi, tena salama kabisa. Anyways, ukiwa tayari utanicheck nije kukufuata.
Nilitaka uone chumbani kwangu kama kuna mtu mwingine yoyote. Umeona?
Kwa hilo yes. And nakuamini kuanzia sasa.
Thank you.
Though I'm not comfortable.
Kwa nini?
You see, wakati natoka chumbani kwangu nilikutana na mama mkwe. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu nilipofika getini pia nilikutana na Limi.
Na akakuruhusu?
Of course, yeah, because nilimwambia namwahi mama anaumwa and so anahitaji matibabu this night.
Yeah, sababu zako zina mashiko lakini.
Still, that's not my problem. That's not my worry. You see, mtu aliyenileta hapa ni rafiki wa karibu na Nalimi. Lakini apart from Nalimi, also ni rafiki wa mdogo wangu Eddie. Though for himself amepromise kwamba my secret itakuwa naye mpaka kaburini, lakini human wise I just doubt, yani, you know, I'm worried. I'm not comfortable.
Kumbe kulikuwa kuna mtu.
Jamani we mzee mchimvi. Mzee Mweli, hebu shuka, hebu shuka bwana, hebu toka.
Ah, nilikuwa naingia kwenda kujisaidia.
Unaingia wapi? Toka lini wewe ukajisaidia uani kwetu hapa? Mpaka leo ikawa ya pili.
Mimi nilikuwa napita nikaona nijisaidie, nimebanwa na haja niingie kujisaidia, wala sina shida yoyote.
Jisaidie. Kama kweli una haja, nataka ujisaidie nikuone.
Wewe unataka nidhalilike hapa?
Nataka kudhalilisha nini? Wewe mwenyewe ndio unajidhalilisha na unataka kunidhalilisha na mimi. Hivi we mzee Mweli, unachotaka kukiona hasa kwangu kigeni ambacho wewe hukijui au kukiona kwa mkeo kitu gani?
Mimi siwezi kufanya hivyo, mimi mtu mzima. Hayo mambo ya kitoto kuchungulia chungulia watu siwezi kufanya.
Muone anavyojifanya kama macho.
Mimi nilikuwa nimebanwa haja, nataka kwenda kujisaidia.
Hebu shuka, tokomea. Hebu toka, mimi unanichefua. Kabla sijakujazia watu.
Jamani, mimi nikuchungulia kwa ajili ya nini?
Jamani.
Ngoja nikajisaidia kwa jirani. Haya. Hata kama
Mzee ana degedege la ukubwani. Sio hata mimi nimemkosea nini haki ya Mungu. Sijui ananitafuta kitu gani anachonitafuta mimi. Hata sikijui. Yaani kutwa kama hajazua hili atazua lile, kama hajafanya hili atafanya lile. Utafikiria lina degedege la ukubwani. Na bora alivyokuwa mlango nimeufunga. Sijui hata nisingefunga ingekuwaje.
Turufu, turufu. Siri ya mwana ijuae mama ni ukweli huo, oh, sio sababu mtoto kumkana. Aye, aye. Kitanda hakizai hanamu, ni ukweli huo, oh, sio sababu mtoto kumkana. Aye, aye. Na mapenzi ya wawili, na kwenye mapenzi hakuna siri. Mama, aye, aye. Binadamu tumeumbwa kusahau, hasa pale ukiwa nacho, tukipata tunaanza madharau.